Miaka 5 ijayo wote tushikamane kwa pamoja, tumpe kura kaka Msami. Wallahi nawapia Msami atashinda. Wallahi
Nakuti tumpeni kila kiti sina.
Nakuti tumpeni kila ona dada tumpeki.
Ah, Tunatamani muimbe muda mrefu lakini
Kwanza mkifikiri enye chama kafu, nyinyi bado wachanga, mnataka kumuongoza nani? Mara kafu mara Chadema, ni lipi tutakalolishika? Pigeni zenu tafadhali, kelele hatutaki. Allah, wallahi nawapia Kunti atashinda, wallahi nawapia Sami atashinda, wallahi nawapia CCM itashinda na itashinda kwa kishindo. Asanteni.
Wewe, naomba sasa tutoke jamani. Asante. Maiki kwa wapi polisi? Maiki polisi. Maiki polisi kwa maiki. Kuna dakika 3. Makofi basi na vigelegele jamani. Wewe, haya, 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 haya. Jamani wanaringa hawa. Oh, ah, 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 ah. Asante wewe. Ah, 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 ah. Asante. Asante. Oh. Twende kazi. Wakati huo Amani wajiandae. Amani wajiandae wakati huo.
Wananchi wote jitokeze kwenda kupiga kura.
Tulimpata mama ndo shujaa, ametufanya si tupate raha kwa misingi imara aliyoiweka. Tanzania sasa inameremeta, sasa mtafuta na vizeta vipaji mbalimbali kuongezeka, na sasa wakezaji
Uwekezaji
nje na ndani.
Wanamrijo, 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 wana wa Mrijo, hebu tuweke hapa Wanamrijo wote. Kama wewe unatamani maendeleo ndani ya kata yako, ndani ya wilaya yetu, nyanyua mkono bila kujali itikadi yako ya chochote. Popote pale ulipo, nyanyua mkono, nyanyua mkono. Mrijo oye! Hiyo ndo nilikuwa natamani mumwage Mheshimiwa Ole Kaita anapoenda kukaa akiwa ananikabidhi maiki hii ili niweze kunena na nyinyi Watanzania wenzangu wa Mrijo. Asante sana kakaangu Ole Kaita. Wana Mrijo oye! Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya, lakini kaka yangu Ole Kaita ambaye umekuwa mgeni wetu rasmi leo, Kabla sijasema jambo lolote, niombe nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo natamani nilifanye mbele yenu, namuomba kaka yangu Mheshimiwa diwani mstaafu ajiongee hapa mbele. Karibu sana kakaangu Morgan.
Chemba miaka 20 ijayo. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mrijo anaonipokea, Msami oye! Waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi, bila kupoteza muda, tarehe 29 mwezi wa 10 au Oktoba, pigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, kura zote za kata ya Mrijo na jimbo la Chemba. Watakayempigia kura Mama Samia na Samia oye! Sasa hapa usiseme, hapa miaka yote 10 watu wanalia Kunti, Kunti, Kunti. Ni kweli si kweli? Ole Kaita kamaliza. Ukitaka barabara kutoka Handeni, Kiteto, Mrijo, Chemba mpaka Singida, chagua Kunti Majala, chagua Ole Kaita. Ukitaka matatizo ya ujirani mwema kati ya Chemba na Kiteto ili yaweze kumalizika, chagua Kunti Majala, Ole Kaita. Ndugu zangu, tarehe 29 sintataka, sintapenda kura kwa Kunti Majala hata moja kata ya Mrijo ipotee hata moja. Pigeni kura kwa Kunti Majala, mkombozi, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanachemba.
Amepata huyo.
Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tarehe 29 chagua jembe ili hapa.
Makofi, makofi, makofi mengi, makofi mengi sana sana sana.
Tarehe 29 lete diwani atakayeendeleza mazuri yaliyoachwa na diwani aliyopita, na yeye anaanza pale, anaendelea mbele.
Msami SGR. Piga makofi
Mama Samia, Mama Samia na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kata ya Mrijo 2025 tumeletewa bilioni 3 milioni 999 miradi ya maendeleo, shule za sekondari, zahanati, vifaa tiba, barabara za mitaa, kila kitu. Kwa hiyo naombeni, atakwenda kujenga hoja za msingi kule halmashauri na kuletewa maendeleo yote katika kata yetu, kwa sababu jembe lipo litapeleka bungeni, baadaye anashuka chini, diwani anashughulikia. Na waombeni tarehe 29 piga kura zote Mama Samia Suluhu, piga kura zote Kunti Majala, piga kura zote Juma Msami. CCM oye! Sema Morgan unapata dhambi.
SGR.
Morgan amehama, amehama, ameenda Amehama, ameenda wapi?
hapo sasa.
Watu wanachochagua ni kiongozi bora ambaye atakayewaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Chemba, kata ya Mrijo. CCM oye! Atakayeacha kumpigia Kunti ni mchawi
kabisa.
Atakayeacha kumpigia Kunti kura tarehe 29 Oktoba ni mchawi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Sana Mheshimiwa mbunge unaongoja kuapishwa. Asante sana.
Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake.
Makofi mengi sana kwa kaka yangu Morgan, nakushukuru sana sana sana. Asante sana DJ, nakushukuru sana DJ, asante sana. Nikushukuru sana kakaangu Morgan kwa niaba ya wagombea wenzako wote ambao mlishiriki kwenye mchakato wa kura za maoni kuja kusema hapa kwa niaba ya wenzio. Sasa naomba nimpe kakaangu Juma na yeye angalau kwa dakika mbili, hizi dakika zilizobaki hapa kwa mujibu wa mshale wangu, aniachie uwanja wangu nami niweze kunena na nyinyi mawili matatu na tuweze kukubaliana, au mnasemaje?
Sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mheshimiwa mwenyekiti wangu pale wa wilaya Mzee Chai, Mheshimiwa Ole Kaita, Mheshimiwa mzee wa Kismati, itifaki imezingatiwa, wenye viti wa vijiji kwa heshima yao, kwa mmoja mmoja, sintoweza kumaliza kulingana na muda ni mchache. Tumepita Itolwa, tumekuja Chandama na sasa tuko Mrijo. CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Juma Rajabu Msami.
SGR.
Hilo ni jina la kazi.
Makofi kwake.
Ndugu zangu wana Mrijo, niliosimama mbele yenu hapa si kwa ujanja. Ninawaombeni kitu kimoja tu, kwa sababu wamesema wakubwa zangu. Watu wakubwa wakishasema, watoto kazi yao ni kutekeleza. CCM oye! Nikiwa kama mtoto mwema, nimuombe sana Ole Kaita anipelekee salamu kwa rafiki yangu mwema, mkuu wa wilaya ya Kiteto. Unapokuwa na jirani mwema, kuna vitu tutavipata vyema. Tumia thamani kwenye tunuku hii ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi, si kwa ujanja wangu, bali ni wanachama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi muda wangu ni mchache sana. Jina la kazi naitwa SGR. Tunatumia foara. Sawa sawa, eh? Huyu ndio Juma Msami. Kama ulikuwa unasikia chorochoroni au kwenye kona au kwenye engo, huyu ndio Juma nani? Huyu sasa ndio SGR yenyewe, treni ya mwendo kasi, huwezi kuhesabu mabehewa.
Chop, chop, chop. Makofi mengi kwake, eh?
Hili jukwaa ni kwa sababu tu maalum, lakini kiukweli wana Mrijo mmetuheshimisha. Sina zaidi ya kusema, mmetuheshimisha mno. Mheshimiwa Kunti Yusufu Majala, naamini umma huu kwa Mrijo hii ambayo tulikuwa ni ndoto yetu, ni shida yetu kubwa, tumekuwaza, tumekulilia kwa heshima kubwa. Leo umefika kwenye kata yako ya Mrijo. Hii ndo kata ya Mrijo. CCM oye! Chezea Mrijo wewe. Wanaweza kweli kushindana nami?
Wapi? Wapi?
Kata ya Mrijo inavyo vyombo
sana tu.
Unaona chombo kilichotoka ni kubandika bandua.
bandua,
Huwezi kuelezea. Huyu ni Morgan Shangirai aliyotoka hapa.
Kula chuma hiyo.
Morgan Unamwona alichokisema?
Shangirai. Ndio.
Ameachia sasa SGR. Kazi ya SGR huwezi kuhesabu mabehewa.
Wewe.
Kata Mrijo ina vitu vifuatavyo vichache, sintokwenda sana, lakini ninachoomba Oktoba, twende tumpe kura Mama Samia Suluhu Hassan, twende tumpe Kunti Yusufu Majala, twende tumpe Juma Rajabu Msami, ndo suluhisho la kata ya Mrijo.
Wewe.
Huyu ndo Juma Msami. Mwingine
photocopy.
Mimi niwashukuru sana kwa sababu ya Kunti Yusufu Majala, tutarudi kuja kusema sera. Leo ni Mheshimiwa Kunti Yusufu Majala. Maana yake wewe ukiwa mwenyeji hauhitaji sana kulivamia jukwaa, waachie wenye jukwaa wanene sera zao.
Wewe
Hii kata Mrijo, naombeni leo nisiguse chochote biidhnillah, lakini yajayo yanafurahisha.
Piga makofi kwa SGR.
Najua wako sana hapa watu wanatamani niseme walau kidogo, kwa kuwa muda wangu ni mchache.
Machache ambayo tutayafanya, najua tuna changamoto Kaloleni, najua tuna changamoto Olboloti, najua tuna changamoto Ngulari, najua tuna changamoto Magasa, najua tuna changamoto Isusumia, najua tuna changamoto MRIJO chini, najua tuna changamoto MRIJO juu, ambako Juma Msami ndiko alikozaliwa. CCM oye! Nazungumza kwa niaba ya kata. Kwa haya machache niwashukuru sana. Tutege masikio tuweze kusikiliza lulu, sentesi, misemo yenye kina kirefu na kilichotuama kwenye moyo wa sakafu.
Wewe wewe,
Kunti Yusufu, karibu Pindo Mrijo uweze kunena nao.
piga makofi kwake. Wewe.
Niwashukuru sana Watanzania wenzangu, wana kata ya Mrijo pamoja na viunga vyake. Ndugu zangu Watanzania wangu, mimi awali ya yote nimshukuru Subhana wa Taala aliyeweza kutujalia siha njema sisi Watanzania wote, na leo tumeweza kujumuika katika viwanja hivi ili tukae tuzungumze, lakini pili tuweze kukubaliana ni nini hatima ya maisha yetu kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo ndugu zangu uliyekuja hapa leo, mkutano huu umeitwa na Kunti, umeitwa na Samia, umeitwa na Msami. Na sisi tunakushukuru sana wewe Mtanzania uliyeamua kutoka nyumbani kwako na kuja hapa kuja kukutusikiliza. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu, na hii inaonyesha kwamba mko tayari sasa kwenda kuchagua viongozi wenu mtakaokwenda kushirikiana nao ili muweze kuendeleza maendeleo yenu kwenye maeneo yenu. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo machache, nijitambulishe kwenu, na kisha ya kujitambulisha niseme kwa nini niko hapa leo. Ndugu zangu, kwa majina yangu naitwa Kunti mwana wa Yusufu, mjukuu wa Majala. Viwanja hivi vya Mrijo, Kunti sio mgeni. Viwanja hivi vya Mrijo, mimi ni eneo langu la nyumbani, ni eneo langu la kujidai. Na ndiyo maana wana Mrijo, mliposikia mwanenu anakuja tena, mkasema hapana, leo shambani hatuendi. Leo kama ni maji wakina mama mkasema hapana, yaliyopo yanatosha. Waliokuwa wanaenda kusaga wameangalia unga wasa, oh tosha, orda uji kola tore. Lazima mje mumuone Kunti, msikie Kunti. Ninaifahamu kiu yenu Watanzania wenzangu. Mlikuwa na kiu hii kwa kipindi cha muda mrefu. Mwaka 2020 nilikuja katika viwanja hivyo nikazungumza, nikawaambia nia yangu na dhamira yangu. Mlinipa heshima, mlinitia joto, mlinishika mkono mtoto wenu, mlikwenda kupiga kura. Lakini niwaambie, sisi binadamu tunakuwa na matamanio yetu, lakini mtu wa mwisho anayeamua kukamilisha matamanio yetu tulionayo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mlitamani Kunti awe mbunge wenu, awe msemaji wenu kwa kipindi cha miaka 5 iliyokwisha. Mungu alisema hapana, sio wakati wake. Lakini 2025 kwa namna ninavyoona kwa umati huu, kuanzia nimeanza ziara yangu tarehe 5, leo ni tarehe 12, ni kata yangu ya 16 ninazunguka ndani ya jimbo langu la Chemba. Umati, kata zinashindana kuja kuungana mkono na Kunti ili tuende kumpeleka bungeni akawe mwakilishi wetu ndani ya bunge letu tukufu. Nyinyi mnafahamu Mwenyezi Mungu huyu huwa anakuwa na mipango yake na maajabu yake. Sisi binadamu tunaweza tukatamani sana, nimesema, lakini kama Mungu akisema hapana ni hapana, akisema ndiyo ni ndiyo, hayupo wa kupinga.
Mwakilishi wenu mwaka 2020. Kura zangu hazikutosha. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, Kunti, sikutaka uingie mlango huu. Huendi kuwa mwakilishi wa wanachemba, utakuwa msemaji wa wanachemba ndani ya mkoa wako na taifa lako. Nilirudi bungeni kwa kipindi cha miaka 5 nikiwa kama mbunge wenu wa viti maalumu ndani ya mkoa wenu wa Dodoma. Mwenyezi Mungu alisikia kilio chenu, Mwenyezi Mungu alisikia dua zenu, Mwenyezi Mungu alisikia maombi yenu. Nikarudi ndani ya bunge kama mbunge wa viti maalum. Nikaendelea kupaza sauti zenu, nikaendelea kuwasemeeni changamoto zenu. Lakini huyu Mungu naye huwa anakuwa na sababu zake. Na katika maisha yangu mimi Kunti, siku zote huwa nasema kila jambo linalotokea kwenye maisha yangu ya kila siku huwa sisemi ni kwa bahati mbaya, bali ni kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Leo ndani ya taifa letu hayupo ambaye alikaa akaota ndoto kwamba taifa hili lingeweza kuja kupata rais mwanamke, hakuwepo. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikwisha andika kwamba ndani ya nchi ya Tanzania ifikapo 2021 atatokea mwanamke anaitwa Samia Suluhu Hassan, atapokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake. Wakati huo atakuwa ameshamchukua mtangulizi wake. Nani alijua siri hiyo? Hakuna aliyejua fumbo hilo. Lakini mama huyu tukumbuke, na yeye ameingia madarakani, kiongozi wake mkuu wa nchi amepoteza uhai. Lakini mama huyu kaingia madarakani wakati nchi na dunia ikiwa imekumbwa na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi kutokana na janga kubwa la korona. Mama ameingia madarakani likiwa taifa hili tuko kwenye chokochoko na vuguvugu la kutokuwa na maelewano na vyama vya siasa. Dr. Samia, mama muungwana, mama msikivu, mama mpenda watu, mama mpenda maendeleo. Alivyoingia madarakani, kitu cha kwanza aliita vyama vya siasa. Akawaambia Watanzania, hii nchi ni ya kwetu sote, taifa hili ni la kwetu. Kama yapo yaliyotokea, njooni tukae tuyazungumze, tujenge nchi yetu. Hatuna sababu ya kuanza kuvurugana. Tukiichafua amani ya taifa letu, anayekwenda kuumia, anayekwenda kuangamia sio mimi Samia, sio wewe Mbowe, sio wewe Mbatia, wala sio wewe sijui nani. Wanaokwenda kuumia ni watoto wadogo, wakina mama wajawazito, wazee, lakini na watu wasiojiweza wenye mahitaji maalum. Akasema hana sababu ya kwenda kuangamiza watu wasiokuwa na hatia. Sisi ni viongozi na taifa letu ni moja, tuzungumze. Walikaa chini wakazungumza. Akawauliza, wenzangu, mnataka nini? Mama, tufungulie milango na sisi tuweze kusikika. Mama akasema wala msijali, hili taifa ni la kwetu. Kafungua milango, vyama vya siasa vikawa huru, vikaanza kufanya mikutano ya hadhara. Uongo kweli? Nani alifanya? Daktari Samia Suluhu, mwanamke wa kwanza ndani ya taifa letu. Alienda akatuunganisha, tukawa wa taifa wamoja, kila mtu akampa uhuru, nenda kafanye unachokitamani. Lakini cha ajabu zaidi, uchaguzi, tume imetangaza uchaguzi. Anafahamu na sheria tuliyokuwa tumeitunga tuliyoitumia mwaka 2020, kila chama kilikuwa kinajitegemea chenyewe. Mama akawaita na tuliletewa mswada bungeni, tukabadilisha sheria ya uchaguzi, zikabadilishwa na kanuni.
Vyama vyote kwa kuwa ni vichanga, havina uwezo, sheria tukabadili, serikali iweze kuwasaidia vyama vingine viweze kuwatoa wagombea urais waweze kutangaza sera zao. Wakaambiwa vyama vya siasa, nendeni katafuteni wagombea wenu, mkisha wapata kachukueni fomu, tume ikiwachagua, tume hiyo hiyo itasimamia kampeni zenu. Kila chama kitoke kiende hadharani kwa Watanzania, kiende kikauze sera zake, kitupime Watanzania nani atakaye kwenda kuendeleza gurudumu la kusukuma maendeleo ndani ya taifa letu. Leo wagombea urais wote nchi nzima, kila mgombea wa vyama vyote wamepewa magari, wamepewa madereva, wamepewa mafuta na wasaidizi. Nani anayethubutu kufanya hivyo? Ni Mama Samia peke yake, mwenye mapenzi mema, anayetamani taifa letu libaki kwenye misingi ya demokrasia, taifa letu liwape huru wananchi wake waweze kufanya wanachotamani kufanya. Lakini ndugu zangu, niwaombe sana, ifikapo tarehe 29, niwaombe kura za kutosha kwangu mimi Kunti Yusufu Majala. Zinatosha hazitoshi? Zinatosha hazitoshi? Mnasema
zinatosha na chenchi inabaki.
Hebu nione kwanza hizo kura za
Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Sasa kale kamsemo ketu ambako mmekaanzisha, si ndio? Nikisema Chemba mnasemaje? Kunti anatosha na chenchi inafanyaje?
Inabaki.
Ehe. Na nikisema Tanzania, wewe niambie Samia anatosha na chenchi inabaki. Nikisema MRIJO, niambie Msami anatosha na chenchi inabaki. Tuko sawa sawa? Twende kazi. Wakati huo naiona mikono iko juu. Wakati huo nione mikono yangu iko juu. Dr. Samia, Tanzania anatosha na chenchi inabaki. Tanzania! Samia!
Inatosha na chenchi inabaki.
Tanzania!
Inatosha na chenchi inabaki.
Chemba!
Inatosha na chenchi inabaki.
MRIJO!
Inatosha na chenchi inabaki.
Mmetisha sana. Mambo mawili. Jambo la kwanza, ninafahamu kata yangu ya MRIJO. Kata ya MRIJO tuna changamoto zetu nyingi zinazotukabili. Na hapa ninafahamu tuna changamoto kubwa ya maji imejitokeza hivi karibuni. Si ndio? Niwaombeni. La kwanza, tumewasiliana na wenzetu wa RUWASA waje wasimame watusaidie hayo maji, hizo pampu wafanye marekebisho, Tanzania tuweze kupata maji. Nimeongea na meneja wa RUWASA na ameniambia kazi hiyo mpaka wiki ijayo wanaamini watakuwa wamekamilisha hiyo kazi hapo. Na kwa sababu bado nipo na ninaendelea kuzunguka na kampeni hizi, tutaendelea kulisukuma hilo jambo ili liweze kukamilika mapema, tuachane na adha tunayoendelea kuipata ya kupata maji. Lakini ninajua mna matamanio yenu ndani ya swala zima la maji. Acheni tumalize uchaguzi, tutakuja tukae tuzungumze, tujadiliane namna bora ya kuendesha huduma zetu hapa kwenye maeneo yetu. Lakini jambo la pili, tuna changamoto mbalimbali kwenye miundombinu yetu ya elimu. Tuna changamoto elimu sekondari, tuna changamoto elimu msingi. Na changamoto hizo ziko kadha wa kadha. Kuna shule zingine ni chakavu, zinahitaji ukarabati. Tuna shule zingine watoto wetu wamekuwa wengi, tunahitaji kuongeza madarasa. Kuna shule zingine vyoo vyake vimejaa, tunatakiwa kuongeza matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wetu. Na changamoto nyingi kadha wa kadha, watumishi hawatoshi, nyumba za walimu, nyumba za watumishi na mambo mengi kwenye sekta ya elimu. Niwahakikishieni Watanzania wenzangu wana MRIJO, Tupeni ridhaa hiyo mnamo tarehe 29 ili sisi watu watatu, Kunti, Samia, Msami, tuende tukafanye kazi ya kuyasimamia haya yote ambayo yanaendelea kwenye maeneo yetu. Na nyinyi, mimi Kunti mnanijua kwenye swala la usimamizi, utekelezaji halijawahi kuwa na shida. Tulikuwa na shida hapa ya namna bora ya kuwasaidia watoto wetu, namna ya kufanya mazoezi, namna ya kufanya mitihani ya mara kwa mara, tukawa hatuna printer za mitihani. Nani alifanya hiyo kazi? Nani alifanya hiyo kazi? Lakini pili, shule yetu ya Mrijo B, shule ya msingi, tulikuwa na changamoto ya choo cha walimu. Nilizungumza na kamati ya shule, leo walimu wetu wamepata choo pale, wanaendelea kutumia bila shida. Niliweza kufanya mambo kadha wa kadha nikiwa mbunge wa viti maalum. Sasa wewe fikiria, ndio nakuwa bosi baba lao, ndio mbunge mwenyewe wa jimbo, hali itakuwaje? Twendeni tukaunganishe nguvu zetu ili tuweze kutatua hizo changamoto zote. Ninafahamu sekta ya nishati bado tuna changamoto ya umeme kwenye taasisi zetu mbalimbali, lakini na hata kwenye vitongoji. Kunti Msami Samia kwa kipindi cha miaka 5 tutakwenda kusimamia na kuhakikisha Watanzania wote tunakwenda kupata huduma hii muhimu. Lakini ninafahamu tuna changamoto pia ya miundombinu ya barabara. Na mimi Mheshimiwa Rais alivyokuja nilimwambia mama yangu kipenzi, nikamwambia mama, wilaya yangu ya Chemba bado ina changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Barabara zetu za ndani zinazosimamiwa na za TARURA bado hazipitiki kwa kipindi cha mwaka mzima. Lakini nikamwambia barabara yangu kubwa ya kutoka Kibirashi Tanga hapa kwa Mrijo mpaka kwa Mtoro Singida, sisi hii barabara ndio barabara kuu, ndio lango letu la uchumi, barabara hii. Na nyinyi mmekuwa mashahidi ndani ya bunge, mmeniona namna ninavyopambana na barabara hii ya Kibirashi. Na nilishamwambia waziri wakati ule, walituambia wanatuletea wakandarasi wanne. Mimi na Ole Kaita kakaangu tukakubaliana. Nikamwambia kaka, hapa biashara ya kutuambia mkandarasi mmoja hapana. Kila mkoa upewe mkandarasi wake. Na mimi nikamwambia kwa sababu mpakani mwa Kiteto na Chemba, Kiteto achukue mkandarasi wake na mimi kwangu kwenye mkoa wangu achukue na mwingine wa Singida achukue, wao wanakuja wanakutana katikati. Tutakwenda kulisimamia hilo ili kazi hii kubwa iweze kufanyika. Na uzuri mama alilipokea na akasema kwa kipindi hiki cha miaka 5 atakwenda kuhakikisha hii barabara inaanza utekelezaji. Lakini barabara zetu za ndani ambazo zinasimamiwa na TARURA, Mheshimiwa Rais alituahidi wanachemba, hana uwezo wa kuzijenga kwa kiwango cha lami kwa sasa, bali alituahidi barabara hizi kuenda kujengwa kwa kiwango cha changarawe ziweze kupitika kwa kipindi cha mwaka mzima, masika na kiangazi, mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Watanzania tusipate adha ya usafiri kwenye maeneo yetu. Tutakwenda kukarabati yale maeneo ambayo ni korofi ili tuhakikishe wananchi wa kata ya Mrijo na viunga vyake mnapata hii huduma muhimu. Ninafahamu pia tukiboresha miundombinu ya barabara itatusaidia sisi, moja, kupata usafiri wa uhakika, kwa sababu wadau wetu wa usafirishaji watakuwa wako tayari kutuletea huduma za usafiri kwa kuwa barabara zitakuwa zinapitika. Leo wasafirishaji hawawezi kutuletea magari yao kwenye maeneo yetu kwa sababu ya ubovu wa barabara zetu. Lakini gharama za usafiri zimeendelea kuwa kubwa kutokana na changamoto kubwa ya miundombinu kuwa mibovu. Tukiboresha miundombinu yetu itaenda kutusaidia kurahisisha usafirishaji, lakini kutusaidia kupunguza gharama za nauli na kutusaidia kuinua huduma zetu za kiuchumi kwenye wilaya yetu. Na sisi wanamrijo ni wakulima wazuri sana. Lakini leo maeneo mbalimbali tumeendelea kuuza mazao yetu.
Wakulima wengi tunashindwa kusafirisha mazao na wafugaji wanunuzi wanaokuja wanakuja kulangua mazao yetu kwa bei ndogo sana. Tukibadilisha miundombinu yetu ikawa mizuri, tutaongeza wanunuzi, soko litatanuka, tutakwenda kuinua uchumi wa vipato vyetu kwenye maeneo yetu kutokana na miundombinu ya barabara. Lakini ndugu zangu, jambo langu jingine ni swala zima la kilimo ndani ya wilaya yetu. Ninatambua kilimo hapa ndani ya wilaya yetu ya Chemba ndiyo chanzo chetu kikuu cha uchumi na mapato yetu na uendeshaji wa halmashauri yetu kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali. Changamoto ya kilimo, nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba tunauziwa matrekta kwa bei ghali, tunauziwa mbegu kwa bei ghali. Nikamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie kama ilivyo kwenye mikoa mingine wanaopata pembejeo kwa bei ya ruzuku, na sisi wanachemba tuweze kupata pembejeo kwa bei ya ruzuku. Na Mheshimiwa Rais alikubali na alilipokea na akasema na sisi watatuingiza kwenye mfumo huo.